Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine tena nzuri kabisa. Tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana kubwa ambalo limetokea kwenye upande wa celebrities wa Bongo na nini. Sauti ambayo nakuwa naisikia hapa ni Swag Saidi aka Last Born mwenyewe ndo ambaye anakuwa anakusogezea moja kati ya ripoti ambayo imechukua nafasi kwenye entertainment industry Tanzania. Sasa hivi unamjua mwanadada anaitwa Zaiylissa? Wewe ukisikia hilo jina kichwani kinakuja kitu gani? Lakini vipi ukisikia jina Haji Manara kichwani kwako kinakuja kitu gani? Sasa wakati unaendelea kuimagine, basi mimi nikwambie tu kwamba mwamba Haji Manara ambaye long time ago amewahi kuwa pia msemaji wa Simba Sports Club kwenye masuala mazima ya mpira wa miguu, hali kadhalika baadaye Young Africans hapo hapo kwenye masuala ya mpira wa miguu, na hivi sasa tunakutana naye tena Haji Manara kwenye mahusiano. Amekuja kuwafunga midomo watu wote ambao wanamsema vibaya kuhusiana na penzi jipya ambalo amelianzisha na mwanadada Zaiylissa ambaye binafsi anamuita wife to be, kwa maana ya mke wake mtarajiwa. Mara baada ya kuwa amekuwa maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Haji Manara inabidi ifike wakati atulie kwenye mahusiano yake. Hivi sasa ni mtu mzima, ana wake ambao ameoa na kuacha na vitu kama hivyo hapo. Sasa inapokuwa kama anaonesha tena kwamba anahitaji ndoa mpya na Zaiylissa, kama watu baadhi wanakuwa wana mind hivi. Sasa na yeye baada ya kuona hilo amekuja kutoa msimamo wake kwamba yeye na Zaiylissa mapenzi yao wanajua wao wenyewe. Watu wengine ambao wanakuwa wanasema ya kusemwa, basi yeye binafsi hayamhusu, na ifike muda watu kama hao basi watambue wazi kwamba ana uhuru wa kuchagua kitu ambacho anakitaka, na wasijiulize sana kwamba yeye imekuwaje Zaiylissa amempenda. Inabidi tu wajiulize kwamba yeye ni kitu gani ambacho kinamfanya mpaka like now anazidi kushine, ana lol na watoto wazuri na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo kama kuna yeyote ambaye anatamani penzi lao livunjike, basi design kama anapoteza wakati zaidi na zaidi, yeye bado yupo sana. Nikwambie tu kwamba siku za hivi karibuni wawili hawa Haji Manara lamba shavu kwenye moja ya makampuni ya simu hapa Tanzania. Baadaye akawa kama anampenyeza penyeza pia hivi Zaiylissa na vitu kama hivyo, akawa anaonekana wote kwenye yale matangazo na like now pia wameonekana wakiwa kwenye mbuga ya Serengeti. Hii hapa ni hifadhi ya taifa ya wanyama Tanzania, Serengeti, ambayo binadamu na wanyama wanakuwa wanaishi humo ndani. Kwa kama onekana Haji Manara alisema kwamba anampeleka Zaiylissa pale ili akaone twiga wenzake, kwa sababu mrembo wake anapenda kumuita twiga kutokana na urefu wa kwake ambao anao. Mwisho wa siku ni kwamba sisi kama wadau kazi yetu ni kuona, kutaka kujua au kuona na kushuhudia kwamba swala lao la ndoa litafikia wapi. Ripoti zikibadilika hapa hapa pia utakuwa unazipata na mambo yatakuwa yanaenda fresh kabisa. Yote kwa yote, unaweza ka drop comment yako hapo chini eneo la kutolea maoni, na utambue kwamba sisi binafsi tunathamini sana, mimi binafsi na timu yangu nzima ya Umela Media tunathamini sana mchango wako kwetu, kwa sababu wewe ndio malkia wetu, wewe ndio falme wetu. Sijui kaona nimeanza na malkia hapo kajua mfalme aje. Hapana, no queen without a king, ama nini?